Msaidizi. Na washukuru sana ndugu zangu, maana hii kazi ndio mara ya kwanza tutashirikiana na mwenyekiti wangu. Nadhani kazi tutaipeleka vizuri tu, tushirikiane kwa pamoja.
Asante sana katibu. Mafupi jamani, mafupi.
Asante, asante msimamizi wa uchaguzi na jopo zima la nani la uchaguzi, nashukuru sana.
Mtapata nafasi tu ya kuongea mengi huko mbeleni.
Wanaukoo safi.
Safi.
Mimi kwa majina naitwa Masumbuko James Matias. Kwa majina jingine litajwa hapa naitwa Isaya James, ndio watu walitambui lile.
Sawa.
Ina maana nashukuru sana ndugu zangu kwa kunichagua kwa awamu tena ya pili, nashukuru sana. Naahidi nitawafanyia kazi nzuri ya waandishi, nitaandika vizuri na kutii ukoo. Asanteni sana.
Isaka.
Kwa majina mimi naitwa ni Isaka Maira. Nashukuru sana wanaukoo kwa kunichagua, kunipa nafasi hii. Nitasimamia pia na nyie tuongoze ukoo vizuri.
Sawa.
Chache ni hayo.
Ndio. Narudia tena kurudia mikazo yangu. Kitu cha kwanza, uadilifu na uaminifu. Sawa? Unasikia? Uadilifu na uaminifu, hiyo ndio muifanyie kazi. Sitasikia wala sitapendezwa nyinyi ndio mnaharibu wana ukoo, halafu mnakaa mbele hapa, tutawaondoa tu tuvuruga. Tunataka ukoo uwe mtakatifu, eti jamani, sio makando kando mengi na ya ovyo ovyo. Hata tunapopita huko tunazomewa zomewa, hatutaki hivyo. Kwa hiyo mtuweke sawa sawa. Matangazo ni kwamba kwa kanda ya Ukerewe mwezi wa 10 kuna harusi. Kuna kijana mmoja anaitwa Joel Peter anaoa, tayari tumekwisha toa mahali, sasa hivi tuna mchakato kwenye makamati. Kwa hiyo karibuni Ukerewe wapendwa, muje na zawadi, sawa, na nauli ya kuwavusha kwenye nani, kwenye meli.
Sawa.
Sawa jamani, mwezi wa 10 tarehe 10 ndiyo itafungwa ndoa Mwanza, lakini tarehe 12, kati ya 12 tutakuwa kisiwani. Yeye kijana huyu anakaa Mwanza, tuliona na marafiki wengi, anafanyia kazi Mwanza. Sasa tukaona basi mambo yameenda hivyo vizuri. Kwa hiyo atafunga pale, baadaye tutakuja, atakwenda Ukerewe kisiwani. Karibuni jamani, Mungu awabariki sana, mjiandae kwa hilo, sawa. Lakini pia vijana wangu mimi ndio sababu hamwaoni hapo, wametawanyika tawanyika. Tulikuwa tumepanga kuja na Suzi. Suzi kwa bahati mbaya ni wiki iliyopita aliteleza.